Somo Kidawa, mtoa dawa kwa watu wasiojielewa. Leo nataka niwaongee na nataka niwaambie au niongee na hawa watu wote, sisi wa jinsia zote mbili tunaojazana kwenye madaladala, sisi ambao walala hoi waamka taabani, tupo kwenye daladala ndi na barabara zetu sasa hivi zinavyojengwa, madaladala foleni, usafiri hakuna, tunajazana mpaka mlangoni. Ndani wewe umo kwenye daladala kuna joto humo, kuna hewa chafu humo, kuna kila kitu, lakini humo humo ndani ya daladala tena linaongezeka jitu lingine linaleta kero zaidi, linaongea na simu hilo kuanzia Kariakoo, jitu linaanza Kariakoo, linaongea na simu kwa sauti, halina haya, halioni vibaya, mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Asa unavyoongea na kwa sauti kama hivyo, ili iweje? Kwa hiyo kwenye gari wewe peke yako ndo una simu, daladala nzima peke yako wewe ndo una bando, ndo umeweka vocha ya maana. Sisi wote makurubembe tu, hatueleweki eh? Ili uonekane nini? Basi hayo maneno sasa nayoongea kwenye simu yawe ya maana, yenye mvuto, hakuna. Utasikia jitu halo, upo wewe? Wewe umejenga wapi sasa hivi? Mimi bwana nimeshangusha mjengo bwana Kisemvule. Hey, jamani, kwa kila mtu akujua wewe umejenga, na ukiona hivyo peke mjengo wenyewe hauna lolote. Mitofali pengine wameenda kuchukua ile mijumba Vingunguti na bomolewa, kaenda kununua matofali ya 200 200, kaunga unga ndo kajenga. Mibati skrepa kaunganisha kajenga. Basi anatangaza kwenye gari. Wewe ni kujenga, pengine kwenye gari ndo watu wana mijengo yao ya maana na wametulia kimya baridi. Yeye sasa alojenga mvuru, kila mtu anaitaka kuisikia mvuru yake, maana sio nyumba. Mwenye nyumba anajitangaza. Mwenye hela anajitangaza. Kakwambia nani? Mpaka kwenye migari ya haya. Eh? Hayo mke wangu. Hela zipo kwenye chini ya godoro pale. Godoro chini pale chukua, kuna 400,000. Yeah, toa 200,000 peleka kule kwenye site kule, alafu nyingine. Yaani hata akili una hata chembe. Unajitangaza kabisa wewe hela unaweka chini ya godoro. Na godoro lenyewe sasa ukiona hivyo godoro lenyewe kama limeombwa. Lepe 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 lepe, akilala mbavu zinamuuma. Lakini anatangaza kwenye godoro. Wewe una hela wewe? Hela uache kuweka benki ukaweka kwenye godoro. Wewe una akili kweli wewe? Si uongo huo? Huna akili, hujielewi, hujitambui. Siri zako zote unazibwaga kwenye gari ili iweje sasa? Sifa kwa kujua una hela, huna lolote. Kunguni wa blue wewe. Hakuna mtu ambaye anakusapoti. Unakera. Basi liseme jitu kama hilo. Oh, wewe unasema hiyo kama vile ungepanda Uber. Uber ungepanda wewe, unataka kuongea maneno yako ya ajabu. Sisi tumekutana malofa, kila mtu ana mawazo yake pale. Kila mtu paka kajichokea, wengine wametoka feri wananuka samaki, watamani wafike nyumbani wakatoe shombo la samaki wapumzike. Wewe nyoko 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 nini? Wewe fangasi. Kunguni wewe. Usiojielewa yoyote asiyojielewa ni fangasi. Wewe chizi nini? Na ipo mingine mijana mke na. Kwani uzania mijana mitupu? Ipo mijana mke nayo isiyoeleweka. Hello baby. Hello baby. Baby nini? Baby nini? Baby Samvula chole? Baby Nkulungwa? Una Mungu pia nani? Ili tukujue wewe ndo unajua mapenzi, unampenda sana baby wako au unamfanyaje fanyaje baby wako? Unamtamanisha nani kwenye daladala mwa? Kila mtu ana mke wake. Mtu kashatoka kazini hapo alipo mzana mwanza mkewe. Hey, hello baby, baby nini? Baby shower. Au chizi madela nini? Fangasi mkubwa wewe, usiojielewa. Tulia. Kwani ukiongea na simu taratibu kuna nini? Hello. Salama salama. Subiri basi nitakupigia, nipo kwenye dalali. Sasa hivi nateremka. Watu wastaarabu wanaenda hivyo. Halo, ngoja nakutumia message. Ta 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 kimya. Mtu katulia. Watu wasomi, watu wanajielewa, watu wenye akili zao timamu. Tena mtu unamwangalia ni ukimuona tunasema kweli huyu katulia. Huyu ana akili timamu. Wewe unajichetua chetua kwenye gari ndio unaonekana kabisa kama ni fungus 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 plus fungus. Kunguni wa blue wewe. Unamningishia nani? Baby. Basi mama. Basi mama. Sura fi kangedere.